Naam, hujambo na karibu katika awamu ya pili na mwisho wa taarifa ya habari ndani ya kipindi cha Jambo Tanzania. Bado upo nami Florence Mavindi. Viongozi barani Afrika wamehamasisha jitihada za pamoja katika kudumisha amani katika nchi zote ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji mali na kupambana na changamoto nyingine za kimaisha zinazowakabili. Wito huo umetolewa na baadhi ya viongozi washiriki katika mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Universal for Peace UPF uliofanyika kwa njia ya mtandao, ambapo Rais wa Sudan Salva Kiir na Rais wa Liberia George Weah wamesema bila amani wananchi hawawezi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na maradhi.
Without peace, we cannot mitigate climate change.
Bila amani hatuwezi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatuwezi kupambana na janga la korona, wala hatuwezi kupambana na umaskini.
Poverty.
I want to emphasize once again the importance of peace.
Ninapenda kusisitiza tena kuhusu umuhimu wa amani, kwani tunaishi katika nyakati zenye changamoto, lakini tukiungana kwa pamoja tutafikia malengo ya amani ya kudumu inayostahili.
Hope for peace that the people of the world long for and deserve.
Ikiwa ni sehemu ya kumbukiza miaka 70 tangu kumalizika kwa vita ya Korea, mwasisi wa taasisi ya UPF Dr. Hak Ja Han Moon amesisitiza umoja na mshikamano ili kuifanya dunia kuwa sehemu yenye amani na salama ya kuishi. Tukiachana na ripoti hiyo, basi tuelekee kwenye nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ambapo serikali mkoani Mbeya imesema haitasita kuwachukulia hatua wakurugenzi wa halmashauri ambao watashindwa kuendelea kutekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutenga asilimia 10 ya mikopo ya wanawake, vijana pamoja na walemavu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ametoa rai hiyo wakati akifunga tamasha la siku 3 la miaka 25 la Beijing ngazi ya wilaya lililoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP na kufanyika katika kata ya Ijombe wilaya ya Mbeya. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Ni tamasha la miaka 25 ya Beijing lililoandaliwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, ambapo wananchi zaidi ya 3,000 kutoka mikoa tofauti nchini na asasi zisizo za kiserikali, lengo likiwa ni kusherehekea mafanikio ya Beijing na changamoto zake. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila anasema kwa kutambua mchango mkubwa unaofanywa na TGNP, serikali itaunga mkono kwa kuhakikisha wanawezesha kupata mikopo kwa kuhamasisha kila halmashauri kutekeleza agizo la kiongozi mkuu wa nchi.
Ametutoa kwenye mizaha, ametupeleka mahala pa kazi, kwamba sasa mikopo hii sio maombi, sio mtu aanze kujichelewesha. Amesisitiza kwamba mikopo ya kina mama, mikopo ya vijana na mikopo ya hawa ya walemavu, hiyo ni lazima. Kama hutaki, amekushasema acha kiti chake ili uweze kwenda mahali pengine. Kwa hiyo tunampongeza Rais kwa kazi kubwa na nzuri aliyokwisha ifanya. Na hili nisiishie hapa, niwapongeze pia halmashauri ya Mbeya kwa namna ambavyo wamesimamia vizuri masuala ya utoaji mikopo na uwezeshaji wa wanawake. Mpaka leo hii mtandao wa jinsia ya wanawake Tanzania ukaona ni mwafaka na ni muhimu kufanyia tamasha hii.
Naye mjumbe wa bodi ya TGNP Devota Mlai ameomba serikali kupitia bajeti za halmashauri zielekezwe katika mlengo wa kijinsia.